Karibu kwa mara nyingine, asante kwa kusubscribe YouTube channel yetu, na kama bado haujasubscribe, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini kidogo video hii on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Lakini pia kama hujanifollow kupitia Instagram, unaweza kunifollow, naitwa Nondo Official. Leo nakuletea story tatu ambazo zinachukua nafasi kubwa kwenye mitandao kwa sasa. Story namba 1 ni story ya wasanii kutoka Kings ambao ni Tommy Flavour na Vanilla Music. Of course kuna promotion ya ngoma yao ambayo imeanza kufanywa kupitia peji zao mbalimbali ikiwemo Twitter na Instagram, na hii wanatujuza kuwa kuna kazi ambayo inakuja very soon. Kupitia ukurasa official wa lebo hiyo ya Kings Music wameposti video clip ikionyesha wasanii hao wakifanya video dancing na dancers wa kike, mmoja wao ni Baby Drama, na wameandika Tommy Flavour and Vanilla Music Big Tune, alafu akaweka emoji za fire akasema out soon. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kazi inakuja very soon kutoka kwa wasanii hao wa Kings Music ambao itaachiwa, ambayo bado hajaweka wazi ni lini inatoka, but wamesema tu Tommy Flavour and Vanilla Music Big Tune fire soon inatoka, out soon. Kwa hiyo tegemea kuwa kuna kazi utaipata very soon kutoka kwa wasanii hao wa Kings Music, lebo ambayo iko chini ya King wa Bongo Flava Alikiba. Story namba 2 ni ya King Kiba kutoka huko USA. Story namba 2 inadondokea kwa Alikiba. Ametupostia leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, breaking news, Alikiba live direct in Michigan. Kwa hiyo Friday December 9 Alikiba atakuwepo huko Michigan, na hii show imeonekana ni kama surprise, yani inaonekana watu wamerequest kwa mara nyingine kumtaka Alikiba. Yawezekana hii inaonyesha kuwa Alikiba alikuwa hana show ndani ya city hii huko Marekani, ndani ya hii of course niseme city, alikuwa hana show, lakini baada ya kuanza kufanya show zake basi watu wa Michigan pia wamemtaka Alikiba aende kutoa burudani huko kwao. Kwa hiyo ni story namba 2 kutoka kwa King wa Bongo Flava. Lakini story namba 3 inadondoka kwa mzee baba mtu mzima Konde Boy Jeshi Harmonize. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameomba radhi baada ya kuwa na stories za kuwa alikuwa ameitwa Basata na kuna issues ambazo zilikuwa zinaendelea juu ya ngoma ya Harmonize mpya aliyotoa. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameliweka wazi hili na amewaomba radhi, lakini pia ametoa taarifa kwa wananchi na mashabiki zake, maana aliondoa ngoma yake kwenye mitandao yote, kwenye digital platform zote, ngoma yake ambayo alikuwa ameachia hivi karibuni. Sasa ni kipi ambacho Harmonize alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini ni kipi ambacho management ya Harmonize ilikisema? Harmonize kupitia ukurasa wake ameandika namna hii, nasoma kile ambacho Harmonize amekiandika kupitia ukurasa wake. Kupitia ukurasa wake Harmonize aliposti hii hapa barua ambayo ilikuwa imeandikwa kumradhi, alafu ikaandikwa namna hii: uongozi wa Konde Music Worldwide unaomba radhi na umeomba radhi kutokana na maudhui ya wimbo tulioutoa hivi karibuni unaoitwa Weird Language. Wimbo huu ulilenga kupanua kukuza muziki wetu nje ya mipaka ya nchi yetu, lakini tafsiri ya maudhui ya wimbo huo yanakiuka maadili, utamaduni, mila na desturi pamoja na miongozo ya mamlaka ya serikali nchini. Kutokana na kadhia iliyosababishwa na maudhui ya wimbo huo, tunaomba radhi na tunaahidi kuondoa wimbo huo kwenye mitandao yote ya kijamii. Pia tunahitaji kuboresha nyimbo zetu ili ziendane na utamaduni wetu pamoja na miongozo ya mamlaka ya serikali. Imetolewa na uongozi wa Konde Music Worldwide, Konde Music Worldwide Harmonize Management tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2022. Kwa hiyo hivyo ndivyo Harmonize amewajuza mashabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ameuondoa wimbo wa Weird Language kwenye platform zote, kwa hiyo huwezi kuupata kwa sasa, na sababu pia ni hizi ambazo nimekutajia hapa. Kwa hiyo hizo ni story tatu ambazo nilitaka nikujuze leo kupitia Mino TV mchana huu, lakini bado story ni nyingi na tunaendelea kutafutia story mbalimbali zinazosumbua huko mitandaoni and then tunakuletea. Cha msingi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili pindi tunapoweka any exclusive huwa kwanza kupokea taarifa zetu. Naitwa Nondo Official, unaweza kunifollow Instagram ili tuendelee kupeana update mbalimbali pande hizo, na nyuma kamera amesimama Prince Justin.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.